Kuna hii barua ya siri iliyovuja, barua ambayo imevujishwa na watu ambao wanawatakia mema baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Barua hii ni kama amri ya kuweza kutekwa kwa baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kabla ya tarehe 26. Na unakumbuka kwamba hii story ilishai kuvujishwa na mtu akasema kwamba kuna mpango wa siri juu ya kuwateka baadhi ya viongozi, na viongozi hao bwana ni wengi sana, kama unavyoona majina yao yameorodheshwa hapo, kina John Heche, Mnyika, Maemba, Rupia, Newton, Mwaipaya na wengineo wengi. Sasa hii barua baada ya kuvuja, Mange Kimambi naye aliweza kupost juu ya hiki ambacho kipo hapa. Na nukuu kile alichokisema Mange Kimambi, anasema Samia akatoa oda kuwa viongozi wote wa Chadema wakamatwe. Huu ni uonevu gani jamani? Watu mmewafungia kufanya siasa, mmefreeze bank account za chama, mmewafunga minyororo, hawawezi hata kuongea na wananchi, na bado mnaenda kuwaweka roka. Kweli Tanzania ina mfumo wa vyama vingi au ni chama kimoja? Walichokosa hao viongozi wa Chadema ni kitu gani jamani? Sina chama, siko Chadema, ila kuna mambo yanauma mpaka kwenye maini. Hata kama mtu sio ndugu yangu wa damu. Unyanyasaji gani huu jamani? Ukatili gani huu tunaofanyiana? Hata mkoloni hakufanya hivi. Kina Nyerere, Samia na genge lake ni wakatili kushinda wakoloni. Akaendelea kwa kusema, imagine unafanya dhuluma hii, ndio vinara wa kudai amani nchini. Wanafanya haya ndio wanaotuharibia amani kila siku. Amani inatoka wapi kwa hali hii? Amani inatoka wapi na huku hakuna haki? Kwa wale ambao mnajiuliza hawa viongozi wa Chadema kosa lao ni nini? Hawa kosa lao kubwa ni kukataa hongo ya kuhamia CCM na kuwasaliti wananchi. Yaani wapo kina Heche wakisema wanahama CCM basi hakuna kesi na wanahamia CCM basi hakuna kesi na hawatapewa mabilioni ya Rolls Royce na wao. Ila kwa vile wamegoma kuwasaliti wa Tanzania, basi adhabu yao ni kifungo na mateso mpaka watakapokubali mawazo na kuchukua hongo wakajiunge na CCM. Tanzania tarehe 29 Oktoba, msipotoka ndani mmekwisha. Hii ndio definition ya dictatorship. We have to save our country. Lazima tuikomboe nchi yetu tarehe 29. Sasa baada ya Mange Kimambi kuandika hivi, hii barua ilimfikia John Heche ambaye yeye ndio target kubwa, ambao kama unavyoona kwenye list hapo, yeye kawekwa kwenye versus, kawekwa namba 1, yani huyu yeye ndo wa kwanza. John Heche aliandika hivi: tunajua mna mipango mibaya dhidi yetu kuliko hata huu, mnapanga hata kudhuru uhai wetu. Sisi sio majambazi, sisi ni raia wema tunaotaka nchi yetu iongozwe vizuri. Tunataka